Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki, yule ambaye ananishuhudia kokote pale duniani. Hii ni Kibiashara Zaidi kupitia EATV, lakini pia wakati huo huo napata kusikiliza kupitia East Africa Radio. Karibu mno. Mimi ambaye nakualika ni John Lawrence Lupokela. Tumekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali, taasisi mbalimbali za kiserikali, zisizo za kiserikali. Zote hizo tunazungumza nazo hapa na zile ambazo ziko kwenye mnyororo mzima wa kibiashara. Sasa nilikueleza kwamba nitakuwa napita kwa wadau mbalimbali kutazama hasa wale ambao tumekuwa tukifanya nao kazi juu ya wiki mahususi, wiki ya huduma kwa wateja. Na leo nimepata bahati nzuri ya kufika kwa rafiki zangu Airtel ambao nitakwenda kupiga nao story hapo, utafahamu wana yapi, lakini pia namna gani wanakujali wewe mteja ambaye unatushuhudia kupitia kipindi hiki. Karibu sana.
Kibiashara zaidi.
Madam, mimi niseme karibu ingawaje nipo kwenu.
Asante sana na wewe karibu sana Airtel.
Asante sana na nimefurahi kuwa Airtel. Bila shaka nami nitakuwa mshirika mzuri wa Airtel kuanzia sasa. Kwa majina yako, alafu natamani baada ya majina yako na cheo chako vizuri, utuambie tumeshuhudia wiki ya huduma kwa wateja. Kama Airtel, kama taasisi mnaichukulia ukubwa kiasi gani na ninyi mnaitazama vipi hasa huduma kwa wateja kwenu ninyi ina maana gani? Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Adriana Lyiyamba, ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja kwa kampuni yetu ya Airtel. Karibu sana na nimefurahi sana kuwa nawe katika kipindi hiki saa hii.
Na kwa kwanza tu nimeuliza swali kutaka kufahamu ninyi mnaitazama vipi wiki hii, na tumeshuhudia wiki ya huduma kwa wateja kwenu ina maana gani kama taasisi au kampuni?
Sawa kabisa. Asante kwa swali zuri kabisa. Wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo sisi kampuni yetu inasherehekea kama wengine duniani kote wanavyosherehekea, ni ile wiki muhimu sana ambayo tunaendelea kumthibitishia mteja wetu jinsi gani tunavyomthamini. Ni wiki ambayo tunaendelea kuwashukuru wateja waliochagua mtandao wetu wa Airtel, lakini pia ni wiki ambayo tunaendelea kuahidi mambo mengine mengi zaidi ambayo tunaenda kumfanyia mteja wetu, na ni wiki ya kusikiliza zaidi wateja wetu wanafurahia nini na wateja wetu wanapenda tuendelee kuboresha huduma zipi mbalimbali.
Okay, nzuri sana. Tumeshuhudia wadau mbalimbali hasa wale ambao nimefanya nao pia kwenye kibiashara zaidi wakifanya matukio ya kutosha na vitu kama hivyo. Ninyi mmesherehekea vipi hasa?
Sisi kwa kweli kampuni ya Airtel katika wiki hii kama nilivyosema huwa tunaenda sokoni. Hata wale ambao kama utakubaliana na mimi, katika taasisi mbalimbali kuna wengine kazi zao ni sokoni, kuna wengine kazi zao ni ofisini. Kwa hiyo hii ni wiki wote, hata kama wewe kazi yako ni ofisini, utaenda nje kule kusikiza sauti ya mteja. Sisi tunathamini sana sauti za wateja wetu
Kwa kulikuwa na tukio maalum labda?
kabisa. Tukio letu maalum tulilifanya siku ya Jumatano, ambapo wafanyakazi wote nchini Tanzania, sio Dar es Salaam peke yake, tulienda sokoni. Tunaita mtaa kwa mtaa, ambapo hapo tuliweza kuongea na watu wa huduma zetu kama mawakala, wauzaji wa SIM card, wauzaji wa routers, lakini pia kuongea na wateja wetu live, kuwasikiliza. Unajua inaleta amani sana na hamasa kumsikia mteja mwenyewe anatamani nini Airtel imfanyie, anatamani nini bidhaa ipi iboreshwe zaidi.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo wote tulikuwa nje, kazi zote zilisimama mteja kwa sababu anathamani, wote tulikuwa kule sokoni.
Okay, nzuri na hongereni sana. Bila shaka kwa wale ambao anashuhudia kwa TV anaona matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika hapo na Airtel.
Asante sana.
Sasa si mara ya kwanza uwepo wa wiki hii ya huduma kwa wateja. Ninyi kama Airtel unafikiri inabadilisha chochote na namna ambavyo mnatoa huduma hizi, uwepo wa hizi wiki?
Kwa kweli inabadilisha na inabadilisha kwa njia gani? Inabadilisha kwa sababu mteja alicho tuelezea mwaka jana, mwaka huu anahitaji tofauti. Kama tunavyofahamu sasa hivi Tunaenda zaidi kidijitali. Kwa hiyo ni sehemu pia ambayo tunaiangalia kwa makini sana, vitu gani wateja bado wangependa tuboreshe kwenye masuala ya kidijitali, kwa sababu kama tunavyojua ulimwengu unabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo sisi kwetu hii wiki ni muhimu mno, ndio inayotuongezea nafasi pekee ya kuongeza zaidi kasi kubadilisha vitu mbalimbali, jinsi ya uhudumiaji wa wateja, jinsi ya kuwawezesha urahisi wateja wanapokuwa wameshikilia simu zao viganjani, wateja ambao wako mikoani pia. Kwa hiyo tunaangalia kila kona kuhakikisha kwamba baada ya hapo yale ambayo wateja wetu wametueleza kama sauti ya wateja, tunaenda kubadilisha mfumo mzima.
Okay, nzuri sana. Pengine tunafahamu kuna zile kauli mbiu na vitu kama hivyo, wengine wakiweka hapo, na tunaifahamu ile ya kidunia kama Airtel na ninyi pengine mmeweka kauli mbiu yoyote?
Sisi bwana, yani kampuni yetu ya Airtel, kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ni Mission Possible. Sisi kwetu mission yetu mteja kwanza.
Na mnaishi vipi?
Huyu mteja kwanza, tunapotengeneza bidhaa yoyote hatuangalii tutapata faida kiasi gani. Badala yake tunaangalia mteja huyu atakapotaka kutumia huduma hii, anatumiaje huduma hii kiurahisi, huduma hii ya bidhaa inapatikanaje kirahisi katika maduka yetu na sehemu mbalimbali.
Okay.
Mteja akitaka kuwasiliana na sisi anawasiliana na sisi kwa urahisi kiasi gani. Kwa sisi kila kitu ni mteja kwanza, alafu mambo mengine yanafuata
Nikisalia hapo hapo, umesema unatokea kwenye kitengo cha huduma.
kwa wateja.
Mnafanya nini sasa kuboresha huduma kwa mteja wenu wa Airtel ambaye anawatazama sasa hivi na sehemu nzuri ya kumvuta na mwingine? Maana mimi najua Airtel ndio kiboko kabisa ya kwanza Airtel.
Yani hapa umefika wala hujakosea. Sasa sisi bwana, mteja anapotaka kupata huduma, kwanza tulishasikia sauti ya wateja wetu kwamba tufike kila mahali kwenye mikoa. Kwa hiyo tunapatikana kwenye mikoa, kwenye maduka yetu, na bado tunaendelea kuongeza. Lakini sambamba na hilo, mteja anapotaka kuwasiliana na sisi, kama ulivyouliza swali lako, naomba nikuthibitishie, unapoingia kwenye kutaka kupata huduma, tumemwezesha mteja wetu, yani humo humo anapotaka kupata huduma anaweza akajihudumia mwenyewe. Anaweza akajihudumia mwenyewe katika kupata ile luku tokeni yake kama hajapata. Anaweza akajihudumia mwenyewe anapokuwa amekosea miamala pia. Vyote hivyo tumemwezesha mteja wetu. Yaani ninapokuambia mteja kwanza, ni mteja kwanza kweli kweli. Maana sisi kwetu mteja ana thamani kubwa kuliko kitu chochote.
Okay.
Ndiyo.
Nzuri sana. Kabla sijatoka kwa mteja kurejea ndani, mimi najua Airtel kwa tafiti zangu, lakini nyie wengine kama tafiti zenu baki nazo. Kwa mimi na uzoefu wangu, umri nilionao, maeneo nilotembea, nafahamu Airtel namna ambavyo mko vizuri kimtandao, lakini namna ambavyo watu wengi wanatumia mtandao wa Airtel. Lakini ninyi mnajipimaje ubora mlionao?
Asante sana. Kama nilivyosema, sisi tunavyosema mteja kwanza, hatumhudumii tu. Swali lako ni zuri mno. Yaani sisi Airtel tunapomhudumia mteja, pamoja kwamba tumesema mteja kwanza, lakini tunapomhudumia akipita dukani baada ya kupata huduma, tunamtumia ujumbe mteja atupe score tumemhudumiaje kwa siku hiyo.
Okay.
Lakini sambamba na hilo pia anapopiga kwenye huduma zetu mbalimbali kama kwenye call center, pia akishahudumiwa tunamtumia ujumbe ule ambao unakuwa na tiketi yake, lakini tunamwambia pia tueleze tumekuhudumiaje. Ambapo ile ripoti hatufanyi hivyo tu kwamba wateja watuambie tumemhudumiaje. Tunaiangalia kila siku. Wateja waliohudumiwa wametuambia kitu gani tumefanya vizuri, kitu gani hatufanyi vizuri. Na tunaweka mikakati ya kurekebisha kuhakikisha bado tunaendelea kumthamini mteja wetu.
Safi sana, hongera sana kwenu na karibu yule ambaye pengine ndo kwanza kabisa anaungana nasi kibiashara zaidi. Tuko na Airtel leo hii. Mimi nimefika makao makuu kupiga story hapa na umemsikia madam ambaye tunazungumza naye namna ambavyo anayaweka hadharani mambo mengi sana ambayo hakika wewe rafiki yangu ambaye unatumia mtandao huu, lakini yule ambaye anatushuhudia umeona kuwa inapendeza. Moja kitu ambacho watu wengi sana wanasahau ni ushirikiano baina ya mfanyakazi na mteja. Lakini wakati mwingine wanaweza kujikita kwa mteja zaidi, mfanyakazi labda na vitu kama hivyo. Tunaweka daraja gani zuri zaidi ili mteja na mtoa huduma kuwa na mawasiliano mazuri, lakini pia kuwa na ushirikiano mzuri hapo? Nijibie kidogo sana.
Sawa. Sasa sisi wakati mteja ni wa thamani, kama tunavyojua kila mwanadamu anapenda kujua hivi nikifanya kitu hiki kizuri nitapata nini, si ndio? Kwa sisi kampuni yetu tuna mfumo mzuri sana kwamba tuna zawadi mbalimbali ambazo huwa tunawazawadia wafanyakazi wetu, kwa sababu tunapokuwa na mfanyakazi ambaye anafurahia kazi anayoifanya, hata iwe ina changamoto kiasi gani, ataamka vizuri na nguvu ya kutosha kwenda kuifanya ile kazi kila siku itwayo leo. Kwa hiyo sisi kuna kitu tunaita zawadi ya papo kwa hapo, wazungu wanaita spot award, ambayo tunamzawadia mtoa huduma.
Yes.
Ziko za aina tofauti. Mfano nitakwambia watoa huduma wanaofanya kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma, tunaangalia amewahudumia wateja wangapi ndani ya sekunde ngapi, na simu amezikamilisha, ametatua tatizo la mteja na mteja hajaturudia. Zote hizo ni sehemu ya kumpa motisha yule mfanyakazi anayemhudumia mteja, kwa sababu wakati mteja ana thamani na ni mteja kwanza, lakini bado yule anayemhudumia mteja na yeye lazima apate appreciation, wazungu wanasema, au wakati mwingine wanasema what's in for me, kwa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo hivyo vyote yani tunavizingatia sana. Kwa hiyo tuna zawadi ya papo kwa hapo, tuna zawadi za wiki, tuna zawadi za mwezi na tuna zawadi ndani ya miezi mitatu na mwishoni mwa mwaka pia.
Kibiashara zaidi.
Nataka hadi niulize hapa, pengine changamoto mnazitatua vipi? Lakini naona ulishaingiza wakati unajibu mawasiliano. Inawezekana kuna swali ulitamani kuuliza lakini sijakuuliza. Hapa ni nafasi ya wewe kumalizia ukiunganisha na hili. Airtel ni wababe, sio ofa tu, yani mmekuwa mnakuja na wanasema program mbalimbali kwa watumiaji wenu, wateja wenu, mnamletea hiki, mnamletea hiki, mnamletea hiki. Unamwahidi nini wateja ambao wanakutazama sasa hivi katika mwendelezo wa huduma bora mnazozitoa na neno lako la kuhitimisha? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa kweli binafsi kwa niaba ya kampuni yetu ya Airtel tunaendelea kuwadhihirishia na kuwathibitishia wateja wetu tunaendelea na ubunifu mbalimbali wa kidijitali wa kuwezesha na kurahisisha maisha ya wateja wetu, kwa sababu sisi siku zote huwa tunaamini, ni kampuni mojawapo ambayo tunaamini mteja akifurahi kwetu ni furaha. Kwa hiyo hii mikakati yote na sauti zao tunaendelea kuzisikiliza, hatutaacha kuzisikiliza na tutaendelea kuboresha huduma zetu na bidhaa zetu na kurahisisha maisha yao katika kuzitumia kwa njia ya kidijitali zaidi. Wategemee mambo mengi mazuri zaidi.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, bila shaka umesikia mambo mengi mazuri ambayo nimezungumza na kiongozi hapa, na bila shaka umesikia ahadi ya mambo mazuri zaidi kuja hapo baadaye. Nikushukuru kwa wakati wote ambao ulikuwa nami. Langu jina ni John Lawrence Bokela na hii ni Kibiashara Zaidi. Madam, nitegemee sasa kuwaona Airtel hapa Kibiashara Zaidi, sio?
Sana kabisa. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, umemsikia baada ya kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka Airtel kwenye Kibiashara Zaidi hapa, kwa wale mtazamaji na msikilizaji wote mmeweza kumshuhudia. Sasa kuna mambo kadhaa hivi ameyazungumza, ameyafanya vitu kama hivyo, lakini zipo huduma mahususi, sio na maalum kwa ajili ya huduma kwa wateja, yani kwa maana kwamba wiki hii ambayo inamuhusu sana na inakuhusu sana wewe mfanyabiashara mwenzangu.
Kabisa.
Naungana na kiongozi hapa ambaye atajitambulisha vizuri kabisa, atatuambia uhalisia wa mambo ulivyo na ni huduma gani hiyo. Karibu sana ndugu yangu. Mimi naitwa John Pokela, na wewe?
Nashukuru sana. Okay, naitwa Charles Alsante, yani mkuu wa idara wa mauzo wa wateja wa kati na wadogo hapa Airtel PLC Tanzania.
Nzuri sana. Pengine ungetuambia sasa liko jambo gani ambalo limeandaliwa, mmeliandaa kwa ajili ya huyu mteja katika wiki hii?
Okay, shukran. Yes, wiki hii ya huduma kwa wateja kama Airtel tumejipanga vizuri kwanza kuhakikisha kwamba mteja wetu kwenye wiki ya huduma kwa wateja anapata thamani ya kile anachokitumia. Kwa sasa hivi tuna huduma yetu nzuri sana ambayo ni maalum kwa ajili ya wateja wetu wa kati na wadogo ambao wako hapa Tanzania. Na huduma yenyewe inaitwa Chapa Kazi.
Chapa
Chapa kazi.
Chapa kazi eh?
Yes, kwamba lazima Watanzania tuchape kazi. Huwezi kutoka kwenye wimbi la umaskini usipofanya kazi. Sasa kwa kutumia teknolojia ya chapa kazi ni huduma ambayo mteja mwisho wa siku anapata vifurushi maalum kwa ajili ya biashara yake, na aim kubwa ya Airtel ni kwamba huyu mfanyabiashara mdogo na wakati tunataka tumkuze, mwisho wa siku aje kuwa mteja mkubwa. So kuna plani mbalimbali kwenye hiyo huduma ya chapa kazi kabisa kabisa, ambayo tunaanza huduma ya kwanza inaitwa Chapa Kazi plan, ni chap, ambayo hiyo mteja anapata kwanza dakika za kuongea, vile vile anapata GBs.
Hivyo ndo vya msingi.
Unajua sasa hizi mambo ya kuperuzi peruzi lazima upate internet ambayo una uhakika. Na vile vile pia anapata SMS. Tunaamini watu wana biashara zao wanataka kutangaza, na kutangaza kwenyewe lazima watume message ili watu waweze kupata kujua huduma yake iko wapi. Lakini nzuri zaidi kwenye huduma Chapa Kazi pia mteja anaweza kusurf internet unlimited, yani haina kikomo hiyo yenyewe. Kwa hiyo ataingia kwenye social medias, ataingia kwenye website yake, vyote anavyojua yeye, ili mwisho wa siku aweze kutangaza ile huduma yake. Na kizuri zaidi kwenye huduma Chapa Kazi ni kwamba atapata dakika pia wao wenyewe, kama ni kikundi ama ni ofisi ndogo, kuna labda wafanyakazi wawili watatu, wenyewe wakipigana ni bure. Kwa zile dakika ambazo anapewa na Airtel zile labda ni kuwapigia wateja ambao wanakuja kununua kwenye huduma yake, lakini wenyewe kwa wenyewe mle ndani watakuwa wanawasiliana kwa uhuru zaidi bila kikomo yote ile.
Nzuri sana hiyo. Hujatuambia price au ndo tunaificha inakuwa kama kwenye mabano hivi?
Price of course tuweke kwenye bado, lakini uzuri tumejipanga. Kwa hiyo mteja yote akitaka hiyo huduma, tuna wauzaji wetu ambao wako mtaani na wako nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, na vile vile hata kwenda kwenye maduka yetu ya Airtel watapata hiyo huduma. Kwa hiyo waje watapata maelekezo zaidi na jinsi ya kujiunga, kila kitu watapatiwa pale pale.
Okay. Sawa, bwana umesikia chapa kazi.
Kazi.
Unataka nini sasa? Unachapa kazi, maisha yanaendelea. Mimi mwenyewe mtu wa kazi nitachapa kazi leo hapa.
Lazima na ukiondoka muondoke na unlimited internet yako.
So umeona sasa mambo hayo. Wewe kama utumie Airtel shauri yako. Mimi natumia zangu Airtel na mambo ya kibiashara zaidi. Anyway, wewe umesema una deal pia na hawa wafanyabiashara vitu kama hivyo. Pengine kwa kuhitimisha kwa kundi hili, maana sio tu kwa wiki hii, inawezekana ni utendaji kazi upo kwao hao. Lipi ambalo unatuachia sisi wafanyabiashara?
Okay, cha kwanza kitu ambacho naweza kuambia, kwanza huduma Chapa Kazi sio kwa ajili ya wiki tu ya huduma kwa wateja, hii ni endelevu na tumekuja nayo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja wetu wa kimo cha chini na cha kati wanakuwa kuja kuwa wakubwa.
Ipo endelevu. Safi. Safi.
Sasa hivi of course ili kupata connection lazima pia uungane na wateja wakubwa wakubwa. Sasa kwa kuanzia hapa tuanze na wateja wa kati na wadogo ambao ndio wako wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba wasiache kwanza kutumia huduma za Airtel muda wote, na vile vile wasiache pia kutembelea kwenye maduka yetu ambayo hii huduma wataipata, na vile vile hata wakipiga ile namba ya huduma kwa wateja namba 100 pia watapata maelezo yote. Aim kubwa ya Airtel ni kwamba mteja tunamweka kwanza, na kwa kufanya hivyo ndio maana tukasema Airtel mteja kwanza.
Kwanza, safi. Bwana, Airtel mteja kwanza, lakini wewe mfanyabiashara mwenzangu chapa kazi. Umeona bana, chana visingizio. Airtel wamekuletea huduma mahususi maalum kabisa ambayo mfanyabiashara kama mimi unajua wa Kariakoo pale na maduka yangu pale, sawa bana, eh? Wafanyabiashara wenzangu nikizungumza nao tunapiga story nyingi. Sasa tumeelezewa iko kwa namna gani, nafanyaje kazi na unaweza kuipataje. Mimi nikushukuru sana kiongozi. Asante sana bana.
Shukrani sana.
Iya.
Shukrani sana. Pamoja.
Bana, umesikia maelekezo ambayo umepatiwa. Nikushukuru sana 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 wewe mdau ambao umekuwa nasi kwenye kibiashara zaidi, na sio tu kwamba ni leo, wakati wote umekuwa ukifanya hivyo. Nikualike kwa wakati mwingine pia, lakini kwa leo hii ni Kibiashara, nami ni John Lawrence Rupokela. Asante.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.